Mambo vipi? Hii ni MW, tupo sehemu ambapo tunataka tuhojiane na jamaa ambaye atatuelekeza ni kwa sababu gani ajali za barabarani hasa kipindi hiki cha mwezi Januari zimekuwa zikitokea sana. Sababu kubwa ni nini, ukiachilia ajali ambayo sasa hivi imetokea huko Dodoma ambayo imeua watu watatu. Sasa moja kwa moja tutakwenda kuhojiana na jamaa hapa atuambie ni kwa sababu gani ajali zinatokea hasa kipindi cha Disemba na Januari. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh tu, niaje?
I say, tungependa utuambie ni kwa sababu gani au ni kitu gani ambacho kinasababisha ajali? Ni uzembe unaotokana na madereva au ni vitu gani ambavyo vimefanyika kipindi hiki cha Januari na Disemba huwa ajali nyingi zinatokea? Kwanza ningetaka unaitwa nani?
Naitwa Denis Boaz Kameta. Kipindi hiki cha Januari, yani kwenda kwanza kuanzia mwezi wa 12 kuelekea Januari, huwa mara nyingi watu wana movement, yani movement zinakuwa ni kubwa kwa sababu ya watu kusafiri sehemu mbalimbali, kwa sababu mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sehemu za ajali huwa mara nyingi zinapokuwa, maana yake mara nyingi huwa inatokea kutokana na matazamo ya madereva, kwa sababu tukianza kuangalia kuna uwezekano kunakuwa na uzembe wa madereva au pia uwezekano pia uzembe wa mtu kutoka sehemu nyingine ambaye anaweza akatokea labda akasababisha ajali. Lakini pia sana sana pia swala la madereva, saizi madereva wengi anang'ang'ana afike sehemu haraka, umeona? Yaani anang'ang'ana atoke hapa, kama ndo mtu anatoka Tukuyu aende Mbeya mjini, anafanya, yani unakuta costa zinaongozana zinakimbizana kwa sababu ya watu, mtu anataka afike sehemu hiyo, sehemu afike haraka ili ageuze tena afanye huo mzunguko aende kwa haraka. Pia hilo linaweza kusababisha ajali kwa haraka ya dereva. Swala jingine pia ni kwa watu wengine pia wanaotoka, mtu anaweza akawa hayupo makini barabarani, mwingine hajawa tuseme, yani hajawa na mtazamo, hajaangalia upande wa kulia, hajaangalia upande wa kushoto. Kwa hiyo unaweza kukuta anasema havuke, au unakuta pia kwa sababu sometimes mtu anaweza sema anaweza kutoka hapa akawa barabarani, mimi nimepakia watu 100, nimwage watu 100 kweli kwa sababu ya mtu mmoja? Na ndio maana unaweza kukuta imetokea ajali, mtu kagongwa akafariki kwa sababu ya mtu mmoja. Hawezi kama mtu akasema mtu mmoja akamwaga watu 100. Na ndio maana pia hiyo pia tuliangalie kwa watu wengine pia watembea kwa miguu. Maana mtembea kwa miguu lazima aangalie kivuko, kama kivuko kinanifaa ndio nataka niangalie mbele, kulia, yani angalie kulia na kuangalia kushoto. Sasa kuna watu wengine hata stop pia lazima uangalie, kwa sababu sio gari zote stop zinasimama. Kivuko yani siku zote waga ajali inapokuwa inatokea haitokei tu sehemu ya stop. Inatokea sehemu yoyote ile. Yaani maana yake mtu eti kwa sababu eti anasema mimi stop haiwezi kutokea ajali, hapana, ni uongo. Hata stop yenyewe watu wanagongwaga. Mtu anaweza kutoka amegongwa na ukafa, kwa sababu ile ndio watu pia tunapenda kusema lazima dereva pia awe makini bwana, hiki sehemu ya kivuko lazima uangalie. Mfano sasa hizi watoto wanafungua fungua shule, zile sehemu za vivuko lazima uangalie. Barabarani watoto wanakuwa ni wengi. Unakuta grupu la watoto limeongozana, bado upo speed ile ile uliyoshikilia sehemu ambayo uliona toka ulipotoka nayo. Kwa hiyo lazima tuangalie, madereva lazima waangalie hii sehemu bwana ina shughuli gani. Na maana kuna sehemu nyingine kuna shughuli za jamii, yani ndio maana naambia kabisa sehemu hii usiongeze mwendo. Lazima uangalie hiyo sehemu imekaaje. Kwa mfano kwenye mji kama wa KK, unatoka huko speed, umetoka umejaanza huko speed, unatoka pale pia huko huko speed, lazima uangalie sehemu inaendaje. Yaani sehemu ina shughuli gani za watu za jamii. Na ndio maana pia unashauriwa angalia pia na sehemu ambazo mtu gari kweli kuna sehemu gari unaruhusiwa uendeshe speed kutokana na sehemu ili, yani sehemu inakuruhusu. Lakini kuna sehemu inakuruhusu utembee speed labda chini ya 50, lakini bado mtu anakakadhana anatembea speed zaidi ya 50. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva.
Okay, kitu gani kifanyike kuondoa huu uzembe wa madereva ambao unafanyika barabarani? Unafikiri kitu gani au serikali ifanye kitu gani ambacho nafikiri kitakuwa ni komesho kwa madereva?
Yani hata ukisema kwa sababu hatua bado zinachukuliwa. Kwa sababu utatoka hapa utakimbiza gari kwa sababu kuna wale watochi wale. Umeona? Na ukiachana na sehemu ya tochi, kuna sehemu nyingine sio tochi, sehemu zote zinakaa. Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo yani lazima, yani kifupi cha kwanza, yani serikali ibidi ikae na watu ambao yani mfano madereva. Yani dereva siku zote lazima ashauriwe. Bwana, yani ukiachana kusema eti labda tutasema tutawapa faini watu wangapi? Na kila siku watu wanaendesha magari. Na uwezo kumpa mtu huyu faini, kumpa huyu faini au kila siku kukamata gari, hapana, ni uongo. Watu tunapenda kujisahau.
Yaani kikubwa watu tunatakiwa watu wawe wanakumbushwa kila siku kwenye vyombo vya habari, wanatakiwa wanakumbushwa kwa sababu watu wanajisahau. Leo hii mimi na wewe tunaweza kusema, leo hii tunaweza tukasema tukaongea hapa saa hizi kuhusu labda kuhusu mwendo kasi, lakini dakika sifuri hapa hapa mtu kasha dakika sifuri atajisahau. Yaani akitoka hapa na gari yake unakuta kweli dakika hii atatembea mdogo mdogo, lakini baada ya siku mbili siku tatu ile ile itajirudia. Yaani lazima mtu atembee tena spidi ile ile. Kwa hiyo yani hapa ni yani niseme ni kama ni uelewa wa madereva. Yani madereva ndio walitakiwa wapewe ushauri zaidi na wapewe elimu ya kutosha kwamba bwana, mnapofika sehemu fulani unatakiwa uwe na hali fulani. Umeona? Kwa hiyo lazima mtu alitakiwa yani elimu ilitakiwa iwe elimu, yani elimu ilitakiwa iwe kubwa katika hiyo sehemu. Kwa sababu uwezo kaniambia mimi nikatoka leo hii nikamwambia dereva fulani, bwana umekimbia spidi kadhaa, lakini haya umekimbia hiyo spidi hapa ni kupiga tochi. Bado akipigwa tochi hapa, lakini utajua huko mbele ya safari amekimbia spidi gani. Kwa hiyo bado yani ni uelewa wa madereva na kujitambua tu. Yani of course, ila mtu alitakiwa apewe ushauri. Yani madereva alitakiwa apewe ushauri, yani sehemu pia waangalie na sehemu. Kwa sababu kuna sehemu ambayo inakuruhusu spidi utembee kadhaa, kuna sehemu ambayo inaruhusu spidi haikuruhusu. Kwa mfano sehemu ya miji ya watu, uruhusiwi kukimbiza spidi chini ya spidi 70. Yani chini ya spidi maana yake usikimbize kuanzia 50 kuendelea. Kwenye vivuko vya watu, kwenye miji ya watu, kwenye msongamano wa watu. Kwa hiyo ni hilo yani.
Okay, bwana, nashukuru kwa time yako, asante.
Asante pia.